Linda lenyewe na litapata pesa kuliko hata wanavyofikiria. Na huwezi ukawa msanii mzuri bila kuwa na dansa mzuri. Kwa maana hiyo, kumbe dansa ndio chachu ya nini ya msanii. Kwa maana hiyo, tukimtengeneza vizuri dansa anakuwa pato nani, source ya kipato mwenyewe kama mwenyewe na ni ajira. Kwa maana hiyo, kama nilivyosema, hawa tutawatengeneza hawa dansa, watakuwa trend, watakuwa shinda, watakuwa trend mpaka wafikie ule uwezo kama wengine ambao wanafanya vizuri kwenye mashindano ya dunia. Alafu pili, nitaanzisha program ambazo zipo. Kama nilivyosema, mimi nimejipanga kwa ajili ya kusaidia entertainment hapa nchini. Na sio nchini tu, naifanya international level. Kwa maana hiyo sio dansa anamaliza hapo unaenda kucheza kwenye msanii wa kwetu. Hapana, haiko hivyo. Lakini niombe tu hata wasanii watasapotiana. Msanii unakuta anamchukua dansa halafu hamfacilitate, anakuwa ni kumpa tu platform, haiwezekani. Nataka dansa iwe ni source ya ajira. Kwa maana hiyo tu kwamba sisi tumejipanga. Kuna mengi, nyewe muendelee kusubiri, atakuja mengi tu.
Okay, maswali mawili ya mwisho, baada ya hapo tutakuwa kwenye one to one interviews, tutakuwa tumemaliza press. Basi wewe swali.
Ndio.
Swali langu mimi ni kwa ufupi tu, ningependa kujua utaratibu ukoje mpaka kuja kumpata mshindi wa
Swali zuri. Japo mimi sio professional wa dansa, lakini kuna kama tulivyosema, haya mashindano ya kimataifa yana procedure zake, kwamba wana vigezo wanavyoviangalia. Kwa hiyo nafikiri tarehe 23 kila kitu kitawekwa sawa, kwa sababu tutakuwa na press nyingine ambao wataelezea sasa kwamba taratibu iko hivi iko hivi mpaka kumpata mshindi, na kuna ratiba itakuwa imewekwa vizuri kabisa. Kwa hiyo tujikesho ni kuwatambulisha, tarehe 14 ni kuwatoa ambao wako danger zone kupata cream waende, na tarehe 23 ndio watapata. Nafikiri tarehe 22 wanaweza kupata maelekezo yote. Nafikiri waandishi tuendelee kuwa pamoja mpaka siku ya siku tutaambiwa namna gani mashindano yatakavyoongozwa.
Basi pale hapo dada atamaliza. Chap chap.
Jua vipaji vya vijana. Tungependa kufahamu kuna vijana wengi sana wana talent nyingi.
You are right.
Kwa nini dance?
Nimeanza na dansa kwa sababu ilikuwa imeonekana imesahaulika. Nafikiri mara ya mwisho ambaye alikuwa anafanya vizuri marehemu, Mungu amrehemu pia mzee wetu Reginald Mengi, alikuwa na ile dansi 100 100. Na baada ya hapo madansa walisahaulika, sahaulika kabisa. Lakini mimi sio tu dansa. Baada ya dansa kukamilika, tutatangaza mashindano ya general dance, general talent, ambao kuna watu wa acrobatic, watu wa nini, watu wa culture, kila kitu, watu artist, kila mtu. Kwa hiyo na hiyo ndio itakuwa na package kubwa zaidi. Yaani akipata mtu pesa ile itamsaidia hata kujiendesha. Baada ya dansa natangaza kabisa, kwa sababu umeniuliza hilo swali. Baada ya dansa mimi ni battle to battle kwa ajili ya kumsaidia mwenye kipaji. Kama nilivyosema, leta kipaji chako tufanyeje? Tukile chochote. Tumeanza na dansa, baada ya hapo tutakuwa na general talent, baada ya hapo niko kwenye football. Na mnaweza kashikia nimetangaza kwamba nimenunua timu ya mpira ambayo iko ligi kuu. Kwa hiyo unaweza kaona namna gani sisi tumejipanga. Niombe tu kwa vijana, ukimwona kijana mwenzako ana maono ya kumsaidia kijana tu, tushikamane, si ndivyo ndugu zangu? Kijana ndio kesho. Asikwambie nchi inajengwa na vijana. Kwa hiyo umeuliza swali zuri sana. Kwa hiyo watu wajipange. Mimi pesa yangu sitoipeleka kununulia mtu Hennessy. Pesa yangu ni kumsaidia kijana. Unaelewa ndugu zangu eh? Pesa yangu sinunui Moet. Pesa yangu ni namna gani nitamsaidia kijana mwenzangu kufikia ndoto zake. Na nitashawishi marafiki kama Kasi UK amekubali. Kasi nimemtoa UK kuja kurudi Tanzania. Alikuwa ameondoka miaka 21, ametokomea huko. Unatoka nchi yako unatokomea. Lakini tunamshukuru amerudi nyumbani na tutasaidiana. Kwa hiyo tumeanza na tutapata watu wengine wengi wadau. Tuna wakina Mogo Mchungu wameamua, kina Mboto wameamua kuyatangaza. Kuna wazee hapa leo na wenyewe wameona hii namna gani wanaunga mkono, si ndivyo mzee wangu?
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo tumejipanga kuwasaidia wenye vipaji. Sio hivyo tu, nikwambia lingine, natoa movie bora nafikiri ambao nafikiri itaanza kulaniwa mwezi wa 6, ambayo itakuwa na Burna Boy, Ashanti. Unaweza ukaona tu kwamba tunaenda international level kuitangaza nchi. Kwa hiyo kuna mambo mengi tuendelee kusubiri atakuja. Unaona tumeanzisha na media kwa ajili, tumejipanga kwa namna gani tunaweza kusaidia vijana kukuza na vipaji vyao. Kwa hiyo mjipange tu kwa swali zuri ambalo unasema. Kwa hiyo na majibu mengi ya kuwapa, lakini sasa kwa leo tuko FDT.
Sawa, hongera kwa hilo.
Asante.
La mwisho mchezo. Ni kijana ambaye unaonesha nia ya kusaidia vijana wengine na pia unapambana. Lakini pia tulikuona katika mchakato wa kunyang'anyia jimbo la Kawe pale. Ulikuwa Umesimama na Gwajima. Je, tutarajie utarudi tena katika siasa ama utaendelea tu kusaidia vijana kama ambavyo plani zako zinavyosema?
Kijana umeuliza swali zuri. Kurudi Kawe, mambo ya siasa hivi FDT si ni kesho eh? Kwamba tunatambulisha vijana kwa ajili ya kudansi. Lakini nikwambie tu mimi kule kwenye mambo yetu kwenye ulingo mwingine wananiita ni kamanda mwanaume. Yuko lede kila muda. Si unajua eh? Lakini saa hizi sisi tumekuwa wapole ndugu yangu. Siasa ina muda wake. Tumwache mchungaji ahubiri injili ya kisiasa. Sisi tuhubiri injili ya FDT. Si ndivyo ndugu zangu eh? Leo tunahubiri injili ya nini? FDT. Mimi niseme tu siasa, na nimeshasahau kuhusu siasa. Kwa sababu mimi lengo langu tu ilikuwa sio siasa. Siasa ilikuwa ni njia ya namna gani naweza kusaidia jamii yangu. Kwa hiyo siasa ilisimama, lakini wazo langu halikufa. Kwa mpaka saizi hii ndio siasa yangu. Siasa yangu ni watu. Siasa yangu ni kusaidia nini? Watu. Ndio siasa yangu. Kwa hiyo ilikuwa ilishindikana kupitia huku nalipitisha, na nilivyofungwa tu kule nilianza kujiandaa kwa ajili ya namna gani kwa yale niliyokuwa nasema na hubiri kisiasa ndio haya. Kwamba namna gani naweza nikamsaidia kwanza kijana, pili mwenye shida kama na uwezo huo. Na kama sina uwezo nitakuwa mwakilishi wa kuwatafuta watu ambao wanaweza wakashawishika kuwasaidia. Unaelewa ndugu zangu eh? Kwa hiyo hii ndio siasa. Kwa hiyo nikwambie tu, ukisema nimerudi, nipo mpaka saizi. Niko kwenye siasa.
Asanteni sana. Tumeishia hapo kwa press ya leo. Kama una chochote ambacho utataka kuuliza, nafikiri utafanya kwenye one to one interview, lakini kwenye press hapa kwa sababu ya muda pia na leo siku ni fupi sana, kwa sababu ni Ijumaa pia na wengine wanataka waende msikitini, kwa pia tunakumbushana hilo.